The next parliament ile inafaa kuwa sasa 2000 and, that is 2027.
Yes. Yes.
Kuna bills zinafaa kupitishwa.
One.
Kwanza, one, mwizi yoyote wa corruption kesi yake inafaa iishe na wiki ngapi? 2.
Mbili na anyongwe,
After ameproviwa ako guilty, ananyongwa Uhuru Park.
watu wakiona mchana.
Unaelewa? Bill number 2 itakuwa mtu yeyote akiuliwa na risasi ya serikali.
Yes. Yes.
Ati risasi ya nani?
Ya serikali.
Ama auliwe na serikali, anafaa azikwe State House.
Ehe.
Yeah.
Hiyo iko sawa.
Akizikwa State House pale kwa gate, ndio president akiamuka anaona makosa yake.
Yeah.
Hiyo iko sawa.
Akienda kulala mapepo zinamvamia.
Hiyo iko sawa.
Amen.
Unaelewa? Sababu there are so many things. Yesterday we lost one of us, anaitwa Simon Warui.
Yes.
Simon Warui alikufia pale upande wa choo za Mombasa Central Police Station.
Na wakadanganya ati alikuwa anaruka ukuta.
Ati alikuwa anaruka ukuta. Ukuta unaruka ukiwa kwa choo?
Aje unaruka ukuta aje?
Yeah? Unaelewa? So huyo jamaa alipotea kutoka Kayole. Yeye anapatikana Mombasa. Alikuwa anafanya Mombasa nini?
Ai.
So kuna vitu mingi sana Bwana William Ruto.
Yes.
Hata juu unajaribu kusema hapo sijui 2 term, 3 term sijui nini. Juu ya hizo upuzi kidogo kidogo unafanya na kuua watu ovyo ovyo.
Haiwezekani.
Si ni one term?
One term.
Juu ya hizo mauaji za Simon Warui, si huyu jamaa ni one term? Na sasa ameguza ile kidoda ya kina Albert, kina Rex Masai.
One term. Yes. Kina Boniface.
Yeah? My friend, hebu nikuelezee Bwana William Ruto na Mkoneman. Hii maneno mnafanya haina utu, haionyeshi utu hata kidogo.
Kweli kweli.
So unafaa kuona aibu. Haya, ukiambia watu ati ni maneno ya two term. Si ndio? One term.